Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Tuliokuandalia hii leo kutoka Umoja wa Mataifa: maumivu ya ugonjwa wa korona ni hatari, nendeni mkapate chanjo. Simulizi ya mwandishi wa habari aliyeugua COVID-19 na kuzushiwa mitandaoni kuwa amefariki dunia. Kwa upande wa kujifunza Kiswahili tutasikia ufafanuzi wa methali heri kujikwaa kidole kuliko kujikwaa ulimi. Karibu. Ni Ijumaa ya tarehe 13 mwezi Agosti mwaka 2021. Karibu tuwe sote, na kama ilivyo ada ya kila Ijumaa tunakuletea mada kwa kina, ambapo leo katika mada kwa kina tutaelekea nchini Tanzania kusikiliza simulizi ya mwandishi wa habari aliyeugua COVID-19 na kuzuka kwa taarifa za uongo kuwa amefariki dunia. Je, ana lipi la kusema? Kwanza tupate habari kwa ufupi zikisomwa na Grace Kaneiya akiwa Nairobi, Kenya.
Habari kwa ufupi. Jimboni Tanganyika nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC, matukio ya kupangwa ya ukatili wa kingono dhidi ya wanawake, wasichana na watoto wa kike yameripotiwa kuongezeka, jambo linalotia hofu kubwa shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR. Msemaji wa UNHCR mjini Geneva, Uswisi, Babar Baloch amewaeleza waandishi wa habari kuwa vitendo hivyo vinavyofanywa na makundi yaliyojihami jimboni humo wakati huu ambapo maelfu ya watu wamefurushwa makwao mwaka huu kutokana na mapigano baina ya makundi yanayogombania machimbo ya madini. Hali inazidi kuwa tete nchini Afghanistan ambako shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR linasema linatiwa wasiwasi mkubwa juu ya janga la kibinadamu linalozidi kuibuka kila uchao nchini humo. Shirika hilo linasema kadri mapigano yanavyozidi kushika kasi katika taifa hilo la Asia, Umoja wa Mataifa unaendelea kutoa wito kwa sitisho la mapigano na mashauriano yanayoweza kuzingatia maslahi ya wananchi wote. Takriban watu 400,000 wamelazimika kukimbia makwao tangu mwanzoni mwa mwaka huu na kuongeza katika idadi ya Waafghanistan milioni 2.9 ambao tayari walikuwa wakimbizi wa ndani nchini humo mwishoni mwa mwaka jana wa 2020. Mapigano yameripotiwa katika majimbo 33 kati ya majimbo yote 34 ya Afghanistan. Na shirika la Umoja wa Mataifa la Afya Ulimwenguni WHO limesema watoto wanaougua saratani barani Afrika wako hatarini kupoteza maisha hivi sasa kwa kuwa huduma za saratani zimevurugwa na ujio wa janga la ugonjwa wa corona au COVID-19. Mratibu wa programu ya magonjwa yasiyo ya kuambukiza WHO kanda ya Afrika, Dr. Jean-Marie Dangou amesema hii leo kuwa mwaka 2020 pekee kulikuwa na wagonjwa wapya watoto wa saratani 52,000 na kati yao hao 28,000 walifariki dunia. Amesema COVID-19 imevuruga huduma za upimaji wa saratani wakati upimaji na ugunduzi wa mapema wa ugonjwa huo ni mwarobaini wa kuongeza fursa ya mtoto kuishi, kwa kuwa ikibainika mapema tiba inaweza kuwa fanisi na machungu kwa mtoto yanapungua na gharama inakuwa ndogo. Mwisho wa habari kwa ufupi.
Shukrani sana Grace Kaneiya kwa kutuletea habari kwa ufupi, na punde katika neno la wiki tutarejea hapo hapo jijini Nairobi, Kenya. Tafadhali baki nasi.
Ugonjwa wa korona bado ni tishio la afya ya umma duniani. Wanasayansi wamefanya kazi yao, chanjo zimepatikana. Kazi ni kuitikia wito, nenda ukachanje sasa. Epuka habari potofu, kwa kuwa
Kabla hujapatwa na hili janga unaweza kusema vyovyote, lakini likikugusa unajua hatari ya hili janga.
viongozi wameonyesha njia, sasa kazi ni kwako. Hima hima, jisajili ujikinge na korona.
Ni HabarizaUN kutoka hapa Marekani kupitia katika channel yetu ya YouTube HabarizaUN na pia katika televisheni wa shirika katika mataifa mbalimbali kote duniani. Na vile vile unaweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa, makala, video pamoja na maelezo. Mimi ni Arnold Kayanda. Tunasonga mbele na sasa ni wasaa wa habari yetu kwa kina. Tuelekee nchini Tanzania ambapo katika mwendelezo wetu wa kumulika ugonjwa wa COVID-19 unaosababishwa na virusi vya korona, waliopitia mapito, athari za kiuchumi na kijamii, pamoja na suala la chanjo linalopigiwa chapuo hivi sasa, tunajikita na mwandishi wa habari Gloria Michael ambaye kwa mara ya kwanza tangu azushiwe kufariki dunia kwa ugonjwa wa korona amezungumza na Lea Mushi wa UNNews kutusimulia masaibu yake na mtazamo wake wa sasa kuhusu ugonjwa huo. Kwako Gloria.
Aprili mwaka 2020, nakumbuka ilikuwa ni Aprili 5. Nilikuwa na homa kali sana na homa ile ilikuwa kali sana, sikujua ni nini. Kwa hiyo nilitoka nyumbani nikaenda hospitali. Nilivyofika hospitali, nilipimwa kile kipimo cha joto cha kisasa na joto langu lilikuwa juu sana, nyuzi joto 40. Mtu wa huduma alishtuka sana, kwa nini joto langu liko juu? Akaniuliza swali kwamba Umetoka nje ya DaresSalaam ndani ya siku 14 zilizopita. Nami nikirejesha kumbukumbu nyuma, nilikuwa nimetoka kweli, nilikwenda Arusha kwenye msiba. Nikamwambia ndio, na nilikwenda Arusha. Yule mhudumu alistuka na hapo hapo alichukua hatua, akanipa barakoa na akaniambia niketi pembeni.
Baada ya vipimo alirudi kuendelea na matibabu nyumbani akisema
Nilivyorejea nyumbani, hali yangu haikuwa nzuri sana. Nilikuwa na homa kali, naumwa viungo, naumwa sana kichwa. Sikujua shida ni nini. Nikarejea, nikapeleka ruhusa ile ya hospitali kwa mwajiri wangu na baadaye nikaendelea nyumbani kupumzika. Mume wangu naweza kumpongeza sana kwa hili, aliamua kufanya ile huduma ya kujifusha. Kwa hiyo akawa ananichemshia limao, vitunguu, vitunguu swaumu na kunilazimisha kujifusha na kunywa pia.
siku chache baadaye alipata ripoti ya vifo miongoni mwa wale anaowafahamu na uvumi ukaenea kuwa naye amefariki dunia.
Asubuhi Jumamosi sasa naamka nakuta simu nyingi sana. Ninaamka mapema kidogo. Nikashangaa kwa nini simu nyingi alfajiri hivi? Kwa nini? Nikafungua WhatsApp, nikaanza kukuta message nyingi sana na nyingine zikinitumia screenshot kwamba inadaiwa nimefariki dunia usiku ule wa Ijumaa Kuu tarehe 10 Aprili 2020. Kibinadamu nilishtuka, lakini pia nikacheka sana. Na hapo hapo mume wangu naye akaanza kupokea simu na jumbe za message. Kile kitu kikatushangaza. Ikabidi sasa nifungue vizuri simu. Nikakuta kumbe kuna picha yangu inatambazwa kwamba tangu jana yake nilikuwa hoi hospitalini Mloganzila na nimefariki dunia kwa uviko 19. Ni sio hisia njema sana. Na katika juma lile moja au majuma yale mawili nilipata changamoto kubwa sana sana, naweza sema ya kisaikolojia, kwa sababu si rahisi mtu kusema umekufa alafu ukawa tu kawaida.
Gloria alipatiwa msaada wa kisaikolojia.
Wizara kwa kushirikiana na mwajiri wangu walinipigia simu, nilitafutwa, wakafika mpaka nyumbani kwangu na kweli ikachukuliwa vipimo vya uviko 19 na ile kwamba siku 14 ulikaa na nani. Kwa hiyo wizara ilinifuata na wakachukua kipimo na ikathibitika kwamba na COVID-19. Nilipata wanasema counseling ya kutosha, lakini pia nilipata huduma ya kutosha. Naweza nikasema huduma ambayo pengine sijawahi kupata, lakini niliipata, nilisikilizwa, na hiyo bahati kwamba nilifuatwa, na pengine bahati ya kufuatwa ni kutokana na ule uzushi kwamba wizara ina taarifa ya vifo hivi, hiki kifo mbona hakipo. Kwa hiyo na wao iliwatatiza, lakini nashukuru Mungu nilipata, nilipona.
Na vipi kuhusu chanjo wakati huu ambapo tayari serikali ya Tanzania imeridhia chanjo ya COVID-19 kutolewa kwa wananchi?
Siku Rais Samia Suluhu Hassan aliposema ataunda kamati maalum ya uviko 19 kujipa majibu na kuangalia, ni siku niliyofurahi sana. Na mimi nilisema pale pale, siku chanjo ikitua nchini sita sita, nitakuwa wa kwanza kwenda kuchanja kwa sababu nimeonja machungu ya uviko 19. Ile homa niliumwa ile April 2020, nachelea kusema sijawahi kuumwa vile maishani mwangu.
Gloria anamalizia kwa kutoa ushauri.
Ni hiari kweli chanjo, lakini wanasema kama hujaugua ugonjwa huu au kama hujauguliwa huwezi muona umuhimu wa chanjo. Kupe ushauri kwamba fikiria tu we mwenyewe, jitazame, angalia ugonjwa namna ambavyo unaenda, hali ambavyo ilivyo, na ili wimbi la tatu, la nne tuseme ni gumu sana, lakini pia kwa sababu chanjo ni hiari, mimi nataka nikuhamasishe tu chanja. Umeona story yangu mimi hapa. Nimeeleza tu kwa kifupi, lakini ile taharuki ya kuambiwa umefariki na uko hai si jambo zuri sana.
Shukrani sana Lea Mushi kwa makala hiyo na hongera Gloria Michael. Natumai watu wataenda kupata chanjo. Na sasa ni wasaa wa kujifunza Kiswahili. Leo tunapata ufafanuzi wa methali heri kujikwaa kidole kuliko kujikwaa ulimi, na mchambuzi wetu ni Josephat Gitonga, mhadhiri kutoka Chuo Kikuu cha Nairobi katika kituo cha tafsiri na ukalimani nchini Kenya.
Heri kujikwaa kidole kuliko ulimi. Mtembea mguu pekupeku mara nyingi hujikwaa kidole, lakini hatimaye kidole hicho hupona na kupata nafuu. Aidha, huenda ikawa hakukuwa na jeraha lolote, ila ule uchungu aliopatana nao ndio unaokuwa, lakini ukakwisha baadaye. Ulimi huwa mbororo na hivyo huwa kinywani, na kujikwaa kwake ni kule kusema maneno ya kero au yanayoudhi na kusababisha madhara makubwa kabisa kwa binadamu. Neno likishasemwa halirundi na hukumbukwa daima. Kwa hivyo basi, heri kutosema yale ambayo yatasababisha maafa ama janga lolote, kwa sababu likishasemwa neno hilo huwa linadumu milele katika mioyo ya watu.
Ama hakika heri kidole kijikwae utatibu kuliko ulimi. Shukran Josephat Gitonga kwa elimu hiyo. Kufikia hapo basi sina la ziada hadi wiki ijayo, lakini unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw kwa taarifa nyingine mbalimbali, na pia tafadhali subscribe kwenye UNNews YouTube channel yetu HabarizaUN, na katika ukurasa wetu wa Twitter tafadhali tufuate @HabarizaUN. Kwa niaba ya wote walioshiriki, mimi ni Arnold Kayanda ninakutakia amani na kwaheri kutoka Umoja wa Mataifa. Uwe na wikendi murwa isiyo na mauja.